نتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض، نرجو رحمتك يا رب ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi cha umma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena bitawfiki llahi tabaraka wa taala tumeanza kuzizindua rasmi darsa zetu ambazo muda mrefu zilikuwa zimetawakaf, zimesimama kwa dhurufu na mambo mbalimbali. Darsa hizi zina historia kubwa sana. Kuanzishwa kwake sasa hivi takriban miaka 12, na historia yake imeanzia kutokea msikiti wa Mabluu, tukarudi msikiti wa Mabaruani, msikiti wa Mabati na misikiti mingi, na hatimaye tumepata msikiti mkubwa na mpya wa kisasa. Darsa zile zile zinaendelea na zitaendelea biidhnillahi tabaraka wa taala. Darsa zile zilikuwa zikizungumzia tafsiri ya Qur'an, mwenyekiti, suratu Juzu Amma ambayo tuliitafsiri, mwenyekiti mwiti apunguze, tukatoa tafsiri ya Qur'an Juzu Tabarak, na tukafika mpaka juzu ya qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Wengi nadhani hawana nusakha hizi kwa sababu darsa hizi zilikuwa upande wa mjini sana. Tumetafsiri juzu Amma kamil na juzu Tabarak kamil na nusu ya juzu ya qad samia Allah, lakini palipo na majaliwa tutaendelea na tafsir ya Qur'an katika msikiti huu inshallah. Punguza. Na nia vile vile ya darsa hizi ni kuirenew subject ya Qasasul Anbiya ambayo muda mrefu vile vile imechukua. Kuna baadhi ya kopi ambazo hatunazo katika mikono yetu. Nakumbuka tulikuwa tukizihifadhi katika kanda, na sasa hivi kutokea kuingia hizi CD nuskha nyingi sana zimepotea. Kutokana na umuhimu wa Qasasul Anbiya, tutafanyia marudio baadhi ya historia hizo kwa ajili ya faida ya umma. Hivi visa vya mitume vimeleta athari kubwa sana katika jamii, na ni wengi sana waliobadilika mwendo na tabia na maisha kupitia Qasasul Anbiya. Kwa hiyo darsa hii ni nzito sana na hakuna budi vile vile kuirudia ili kuamsha na kuleta ari zaidi katika kulisukuma gurudumu la dini kwa faida ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tutasoma somo la tatu, Mungu akijalia, ambalo somo hili litakuwa ni makhsus katika somo la tazkiyatun nufus, kuzitahirisha na kuzitakasa nyoyo. Binadamu ni moyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kullu, katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu ambacho kikiwa kizuri hicho, basi mwili wake mzima utakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada aljismu kullu, na kinofu hicho kikiwa kibaya mwili mzima unakuwa mbaya. Ala wa hiya alqalbu, kinofu hicho ndiyo moyo. Na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha masomo matatu: Qasasul Anbiya na tafsiri ya Qur'an na zakatun nafs.
Kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala turudi katika bidayatul khalq. Hii ndio subject yetu ya mwanzo kabisa, tukiwa tunaanzia nayo darsa yetu ya leo. Kulikuwa na nini kabla ya kuumbwa dunia? Hapa kuna ibra kubwa sana, na kwa kila mtu mwenye akili timamu, hapa kuna masala yanatisha, yana haiba ambayo mara moja humpelekea mwanadamu kuufahamu utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hivi sisi tukikaa tutufikirie huko kabla Mungu hajaumba mbingu na ardhi kulikuwa nini? Na kabla hajaumba kalamu na arshi kulikuwa nini? Na mara nyingine fikra huenda mbali kuliko hapo. Mtu akakaa akauliza, hata huyu Mungu kwani alitoka wapi? Na ndio maana Mtume alikataza akasema, tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fillah, pekueni viumbe wa Mungu alivyoviumba Mwenyezi Mungu, lakini msianze kumpekua Mungu. Anatoka wapi? Kwani ilikuwa kuwaje hasa kukawa na Mungu? Fikra zinaweza kupanda, mtu akaanza kujichanganya mwenyewe, kwa sababu ukimchanganya, ukimpekua Mungu utakufuru mwisho, kwa sababu hizi akili zetu Mwenyezi Mungu ameziumba kwamba zinashindwa kumdirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haziwezi kwenda zaidi ya hapo. Zikienda zaidi ya hapo tumeangamia. Ndio maana katika Qur'ani Allah anasema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Macho hayawezi kumdirika, hata nyoyo haziwezi kumdirika, hata hisia haziwezi kumdirika Allah. Lakini kuna haki ya kufikiria katika makhluqatillah, na ni ibada. Ile mtu kukaa akafikiria dunia ilianzaje ikawaje ni ibada. Allah anasema katika suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Hii kuna aya, kuna miujiza. Ni ibada kwa watu wenye akili kufikiria mbingu, ardhi, miti, maji, mimea, upepo, harakati za mwanadamu. La ayatin li ulil albab. Man hum ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sasa tukizungumzia kuhusu uumbaji wa Mwenyezi Mungu na dunia yake, huwa tunaitafuta asili yetu, tunaitafuta historia yetu. Katika Qasasul Anbiya ni darsa muhimu sana. Mtu yoyote ambaye hataki kusoma visa vya mitume hawezi kupata fahamu njema katika Qur'an, kwa sababu Qur'ani yote ni visa. Na tizama, Mwenyezi Mungu akihadithia visa anakuambia kwa lugha tamu. Katika suratu Yusuf anasema nahnu naqussu alaika ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe Muhammad visa vitamu, habari nzuri, hadithi ambayo haina uongo ndani yake. Ahsana alqasas, hakusema nahnu naqussu alaika hasana alqasas. Kuna hasan na ahsan. Hasan inawezekana ikawa nzuri, lakini ahsan, hakuna habari nzuri kuliko visa vya mitume vinavyosimuliwa katika Qur'an. Na Mwenyezi Mungu anawa encourage watu na mitume wahadithie watu habari za watu waliopita. Faqsusil qasasa, wape habari za waliopita kabla yao. Ndani yake kuna mafunzo mengi sana. Miongoni mwa mafunzo yanayopatikana katika Qasasul Anbiya, moyo unapata tathbit. Tathbit maanake Mwenyezi Mungu anauthubutisha kutokana na yale mafunzo unayoyapata, kwa sababu ukisoma visa vya mitume ima utakuta mwisho wake kuna nur au kuna kiza. Kuna nur kwa wale walioelezewa kwamba wamesikiliza maamrisho ya Allah na kuwasikiliza mitume, au kuna kiza na hilaki kwa wale ambao hawakusikiliza hidaya walioletewa. Ndani kuna mazingatio Kwa aina ya maisha waliokuwa wanaishi wale watu. Ndani kuna ibra kwa aina ya jamii ambayo ilipelekewa mambo fulani yakakubaliwa au yakakataliwa. Sasa katika Suratu Hud Mwenyezi Mungu anampa mtume wake Muhammad sababu ya kuwasimulia ndugu zake manabii. Sikilize hii aya, Mwenyezi Mungu anasemaje upate kuona umuhimu wa hadithi za mitume. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Habari hii inaambiwa nani? Mtume Muhammad. Wa kullan naqussu alayka ya Muhammad min anba'i rusuli, na hivi tunavyokusimulia wewe Muhammad habari za hawa ndugu zako mitume. Maana hapo alikuwa ameshasimuliwa kisa cha Nabii Allah Hud, na mara nyingine utakuta kisa hiki kimehadithiwa zaidi ya mara moja katika sura mbalimbali. Mbona zinarudiwa rudiwa? Kwa sababu habari ikirudiwa rudiwa huwa inachosha, isipokuwa habari ya Mwenyezi Mungu kila ikirudiwa inakuwa tamu zaidi. Tikrarul mumil hakuna katika Qur'an. Katika Suratul Baqara anaelezwa Nabii Musa, ukiingia katika Suratul A'raf, ukiingia katika kila mahali anatajwa habari zake. Kwa nini? Habari ikirudiwa rudiwa inaonyesha umuhimu wake. Sasa kwa nini tunakusimulia qasasul anbiya ya Muhammad? Ma nuthabbitu bihi fuadak, tunataka kuthubutisha moyo wako, moyo huo upate kuwa thabit, hauteteleki kwa haki unazozisoma, kwa manhaji unayofundishwa, kwa kudwa ya mitume ambayo sisi tumeambiwa tuwafuate wao. Sasa moyo wa mtume hauna haja ya tathbit kuliko sisi tunavyohitajia tathbit. Mtume kama anaambiwa mambo haya anasomeshwa ili moyo wake upate kuthubutishwa, sisi tuna haja zaidi ya kuthubutishwa nyoyo zetu, kwa sababu nyoyo zetu asubuhi ni Muislamu mzuri, jioni umeshakuwa Muislamu mbaya. Wiki hii umekuwa khamsa salawat, wiki ijayo unakuwa tariku sala. Leo imani imepanda, kesho imani inapungua. Sisi ndivyo tulivyo hivyo. Imani yanqus wa yazid, imani inapanda na unaweza kufuka fulani, wallahi kama si yeye alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sasa imani imepanda, sasa hivi yuko katika hali nyingine. Ilikuwa hatoki msikitini, sasa hivi hatoki baa na kunywa moja moto moja baridi. Hii ni hali ya mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu huyu ndo anahitaji zaidi kuthubutishwa moyo wake kuliko mitume. Sasa akichungulia katika Qasasul Anbiya, dawa ya moyo kulegalega itapatikana pale. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wa jaaka fi hadhihi maw'idhatun wa dhikra lilmu'minin. Na imekuja katika hii suratu Hud, imekuja nini? Mau'idha. Ndani ya visa kuna mau'idha wa dhikra, ndani ya visa kuna ukumbusho kwa wale waliokuwa ni waumini. Sasa ndugu zangu, nataka nisimulie kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu. Aliulizwa swali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na nini kabla hajaumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi? Bali mmoja alimuuliza, ya Rasulullah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard? Tizama hili swali ambalo wengi tunajiuliza, kumbe Mtume aliwahi kuulizwa na sahaba zake. Hadith sahihi anasimulia Imam Ahmad ibn Hanbal, anasema watu wa Yemen, na yuko bwana mmoja pia aliwahi kumuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, Mola wetu alikuwa wapi kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Alikuwa wapi? Na ni juu ya mwalimu kusherehesha yale anayoulizwa na wanafunzi wake kwa njia nzuri. Anataka kujua. Sasa ukinyanyua shingo unaona mbingu na ardhi iko chini yako na miti na kila kitu, na tunaambiwa Mwenyezi Mungu yuko katika ufalme wake, na tukiomba tunaelekeza mikono yetu huko mbinguni.
Tukiashiria kwamba Mungu yuko huko na tukiashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika aliyaihi wa adhamati, japokuwa elimu ya tauhid nakwambia hakuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu yuko specific kwamba Mungu yuko hapa, yuko kila mahali, Allah yupo. Sasa swali linakuja, aina kana Allahu qabla an yakhluqa as-samawati wal, alikuwa wapi kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Alikuwa wapi? Ni masala hatari. Mtume akasema kana Allah, alikuwepo Mwenyezi Mungu, walam yakun ma'ahu ghairuhu, na hakuwa pamoja naye yeyote mwingine, alikuwa Allah tu subhanahu. Allah. Akili unaona kama inapata haiba, inaogopa. Mahala popote unapokuwa unasikia mambo ya kuogofya au haiba, akili na ngozi inasisimka. Kana Allah walam yakun ma'ahu ghairu, Mungu alikuwepo na hakukuwa na kitu chochote pamoja naye. Hii hadithi sahihi. Tena maelezo mengine ya hadithi inasema kana fi faragh, Mwenyezi Mungu alikuwa mahali ambapo ni nafasi tu, laisa fawqahu hawa, yani fawqahu hawa wama tahtahu hawa, ni nafasi juu yake, nafasi chini yake, hakuna sehemu yoyote iliyomkusanya. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo. Kisha nasemaje? Thumma khalaqa al-arsha fakana arshuhu ala al-ma, kisha baadaye Mungu akaumba arshi. Arshi ni kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, kikawepo katika maji. Sasa hadithi hii inaonyesha kitu cha kwanza kilichoumbwa ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hakuna ardhi, hapo hakuna mbingu, hapo hakuna majini, hakuna malaika, hakuna watu. Yuko mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalal. Sikilize vizuri historia yetu hii, uone tulikotoka ni mbali sana. Ulama tauhid wanasema kana Allahu wala makan qabla an yakhluqa almakan, Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla kuwepo mahali, yeye yupo. Na tena alima ma kan wa alima ma yakun, anajua Mwenyezi Mungu yaliokuwepo na yatakayokuwepo baadaye. Wa alima ma la yakun, na anajua yale ambayo hayatokuwepo. Hii sifa yake kwamba la awwala lah wala akhira lah, hana mwanzo Mwenyezi Mungu, hana mwanzo wa kwamba ndo ilianza hivi ikatokezea ndo akawepo Allah. Hana mwanzo wala hana mwisho, yupo azal al-azal. Subhanallah. Alipoumba arshi akaumba baada ya arshi kalamu. Na katika hadithi nyingine inaonyesha kwamba miongoni mwa viumbe vingine vya ulimwenguni sasa, cha kwanza kilichoumbwa na Allah ni kalamu. Hii kalamu tunayoandikia ina historia kubwa sana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu ameiapia katika Suratul Qalam akasema, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Hiyo kalamu hiyo, ifikirie kalamu inafanya mambo mangapi makubwa. Ukihitajia mikataba, ukihitajia kusaini vocha zako, ukihitajia kuandikia mambo ya faida, ukihitajia huu ulimwengu wote kuufanyia saitara na sahwa na thaura, itahitajika kalamu mahala popote. Wewe safiri bila ya kalamu uone umuhimu wake, utakuwa unaazima kwa yule na yule na yule. Je, kama wote hawana kalamu? Je, kama isingeumbwa? Basi Allah anasema hii kalamu ni kiumbe muhimu sana, kimeumbwa mwanzo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hadithi anawashereheshea wale waliomuuliza kwamba alikuwa wapi Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Anawaambia alikuwepo Allah, juu yake hawa, yani faragh, nafasi tu, hakuna kitu chochote kinginecho, na chini yake vile vile. Tena akaumba baada ya hapo arshi ikawa lakini kuumba hiyo arshi kabla ya kuumba wakana, katumia neno Mtume, wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa katika maji. Thumma khalaqa alqalam, kisha ikaumbwa kalamu. Faqala lahu uktub, Mungu alipoiumba kalamu akaiambia haya, andika. Fajara, ikapita inaandika kalamu, ma yakunu wama sayakunu ila an taquma saa, yatakao kuwepo, habari zote, faili zote za maisha yetu, riziki zetu, kila kitu chetu kikaandikwa na kalamu ile mpaka siku ya Kiyama. Kisha baada ya kuumba kalamu ikaumbwa lauhun mahfudh. Hivi ndio viumbe vya mwanzo mwanzo kuumbwa kabla ya majini na kabla ya binadamu. Baada ya kuumbwa lauhul mahfudh na kuumbwa na kalamu, Bwana Mtume anatuhadithia sasa zile siku Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na kitu gani. Hadithi zote ni sahihi, sinaqil hadith dhaif. Bwana Mtume anasema, Sayyidina Abi Hurairah anasema akhadha Rasulullah biyadi, siku moja Mtume alinikamata mkono akaniambia, laqad khalaqa Allahu yawma as-sabt turba, khalaqa Allahu turbata fi yawmi as-sabt. Anamhadithia nani? Abu Huraira. Sema Mwenyezi Mungu ameumba mchanga siku ya Jumamosi. Wa khalaqa aljibala fi yawmi al-ahad, akaumba majabali siku ya Jumapili. Hizi siku na kila kitu chake. Khalaqa turba, turba ndo mchanga, fi yaumi sabt, katika siku ya Jumapili khalaqa aljibal, wa fi yaumi alithnaini khalaqa ash-shajar, siku ya Jumatatu Mwenyezi Mungu akaumba miti. Wa fi yaumi thulatha khalaqa almakruh, siku ya Jumanne kama leo yakaumbwa makruh. Makruh maanake vitu vyenye kuchukiza, yani maradhi, chochote kinachochukiza kimeumbwa siku ya Jumanne. Hata madeni kama yanachukiza, kila kitu kinachukiza, viroboto, kunguni, chawa, na zote hivi yaumil athulatha. Wa khalaqa fi yaumi al-arbi'a an-nur, siku ya Jumatano Mwenyezi Mungu akaumba nuru, nur. Wa fi yaumi al-khamis batha fihi ad-dawab, siku ya Alhamisi vikaenezwa vile viumbe vilivyoumbwa. Wa fi yaumi al-jum'a ba'da asri yaumi al-jum'a khuliqa Adam, siku ya Ijumaa baada ya alasiri akhir saa ndio akaumbwa Mtume Adam ambaye ni baba yetu sisi sote, ni babangu mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza na wale wengine wote. Hivi hakuna haja ya kujua baba yetu anatoka wapi, ilikuwa kuwaje? Ndio maana umuhimu wa hivi visa vya mitume unakupeleka wewe katika asili yako, na mtu anapojijua huwa hawi limbukeni, kwa sababu anajua mipaka yake, anajua material aliyoumbiwa nini. Hawezi akasimama akamwambia mwenzako, nitakutaifisha wewe, wewe unanijua mie nani? Kwa sababu yeye anajijua. Watu wote wanaowahadid na kuwa challenge wenzao wakawaonyeshea nini, wakajiona kama wao wametoka katika sayari nyingine, huwa hawafahamu nini historia yao, hawafahamu wanatoka wapi, kwa sababu rahimallahu rajulan arafa makanahu wa qadrahu fawaqafa inda. Mungu siku zote anampenda mtu ambaye anajijua cheo chake, anajijua mipaka yake, na anakwenda kusimama pale pale katika mipaka yake ambayo ameandikiwa na Allah jalla jalaluhu. Lakini unaona mwanadamu anachukua mpaka nguvu za Mungu, anachukua mpaka sifa zake, anachukua mpaka yale mambo ambayo Mungu amejisifu nayo, anayachukua yeye. Jue mwanadamu huyu amesahau, hajajua historia yake wala hajajua anatoka wapi. Ni sawasawa na yule mshairi wa Lebanon aliposema, ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu, Wa basurtu amami tariqan famashaitu, nimekuja lakini sijui natoka wapi, nimeona tu, nimejionea tu mbele yangu kuna njia, mie nikakamata. Kaifa, niliona vipi? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, na kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui. Kuna mtu anaishi hivi hajui, na ukimuuliza hajui kwa nini, pia hajui kwa nini hajui, hajui kwa nini. Basi binadamu anatakiwa ajue, kwa sababu kitu cha kwanza Allah anasema fa'lam, jua, tambua, kuwa na elimu. Na kuwa na elimu muhimu ni kujijua wewe unatoka wapi na umekuja hapa kufanya nini na kwa lengo gani. Hizi zote ni bidayatul khalq, ni mwanzo wa maumbaji ya Allah. Ndo baadaye tukaona khalaqal ardha fi yawmain wa alqa fiha rawasi wa qaddara aqwataha. Tunasoma katika Qur'ani, akaumba ardhi, akaumba majabali, akayaeka majabali katika ardhi, ikawa nini na bihar na kila kitu. Hivi vitu vikaumbwa, baadaye wakaumbwa malaika. Malaika wakaumbwa kutokamana na material ya nur. Na kabla ya kuumbwa binadamu ameumbwa jini. Na maana majini waliumbwa kabla yetu sisi, wao walikuja mbele. Na kwa hakika majini walikuwa wanaishi katika ardhi hii kabla ya wanadamu. Wao ndo wakazi wa mwanzo ambao Mwenyezi Mungu aliwaeka katika kaukab al-ardhiya, wakatumwa wafanye ibada. Lakini wao hawakufanya ibada, walizusha vurugu na ufisadi, wakauana, wakapigana. Fa arsala Allahu ilaihim junudan min almalaika, Mwenyezi Mungu akawatumia majeshi ya malaika. Fataraduhum wa qataluhum ila jazairi albihar. Hadithi ya Mtume inasema majini walikuja kupata adhabu ya kupigwa vita na malaika, wakafukuzwa mpaka katika visiwa, katika fukwe za bahari. Mpaka leo sehemu hizo ndo sehemu kuu ambazo majini wanapenda kuishi mpaka leo. Na hadithi ya Mtume inaeleza wazi kwamba Ibilisi ana kiti chake baharini. Hawa watu wake wanaokuja huku kutupoteza sisi, baadaye wanapeleka takrir, report huko kwa bwana wao waliokuwa juu ya kiti chake kule, leo nimempoteza fulani, leo nimempoteza fulani. Kila mmoja anapeleka hasilatul yawm au hasadil yawm, report ya siku hii. Sasa majini japokuwa huku wanafika tuliko sisi na sehemu nyingine, lakini makanu raisi, mahala pakubwa ambapo wanapenda kuishi katika bahari, katika visiwa, katika fukwe za bahari, kwa sababu walifukuzwa katika ardhi na malaika baada ya kuzusha ufisadi na kumaasi Mwenyezi Mungu, wakaenda katika shawatiul bihar. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba malaika na majini wao waliumbwa kabla yetu sisi. Kwa hadithi tuliyoitanguliza kwamba siku ya Jumamosi Mwenyezi Mungu ameumba mchanga, Jumapili akaumba majabali, Jumatatu akaumba nini? Akaumba Jumatatu akaumba miti, siku ya Jumanne akaumba viroboto, yani vitu vya kuchukiza, na siku ya Jumatano ikaumbwa nuru, siku ya Alhamisi wakaenezwa viumbe, batha fiha dawaban adawab, kila kiumbe akaenezwa katika ardhi. Siku ya Alhamisi wakaenezwa viumbe, na siku ya Ijumaa akaumbwa mwanadamu, akaumbwa baba yetu Adam. Hadithi nyingi zimezungumza Mtume akisema fadhila ya siku ya Ijumaa, fihi khuliqa Adam, katika hii siku ya Ijumaa ameumbwa Nabii Adam, na kuumbwa kwenyewe ni baada ya alasiri. Na katika hii Ijumaa kuna saa muhimu sana ambayo binadamu akiafikiwa na Allah anapata ijaba katika dua zake. Ndugu zangu, Qur'ani niwasomee kidogo katika Suratul Hijr baadhi ya aya Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum.
Allah hapa anazungumzia kuhusu uumbwaji wetu na material yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a as-sajidin qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a as-sajidin qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun qala fakhruj minha innaka rajim wa inna alayka al-la'nata ila yawmiddin qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin qala rabbi bima aghwaytani la'uzayyinanna lahum fil ardi wa la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin qala hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Hizi aya ni nzito kwa sababu kuna mmoja amekosa adabu mbele ya Allah ambaye ni Iblis laanatullahi alayhi. Ukiyajua maana ya maneno alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi hutomtii Iblisi siku zote. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba baba yetu Adam alimtuma Sayyidina Jibril akamwambia, nenda katika ardhi, watini biturba qit'atan min al-ard uridu an akhluqa minha Adam, nataka kumuumba Adam. Jibril alipofika katika hii ardhi, istaadhat al-ardh, ardhi ikajikinga kwa Allah isije ikachukuliwa, kwa sababu huyu mtu anayekwenda kuumbwa atakwenda kufanya mambo ya kufanya mbele ya Allah, atamkosea Allah na pengine Mungu kwa hasira zake atamtupa motoni. Sasa ni mimi ardhi nimetengezwa kutokana na huyu mtu. Ardhi ikalia sana, ikamwambia Jibril, a'udhu billahi minka, najikinga kwa Allah kutokamana na wewe, usije ukanichukua, sitaki, usinichukue. A'udhu billahi minka, najikinga kwa Allah kutokamana nawe. Jibril akarudi kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, istaadhat, ardhi imejikinga, imeniambia a'udhu billahi minka. Mwenyezi Mungu akamtuma Israfil. Baadaye Israfil akajibiwa vile vile na ardhi. Mwenyezi Mungu akamtuma Mikail, akaambiwa vile vile na ardhi. Mwenyezi Mungu akamtuma Malakul Maut Israil. Israil alipofika katika ardhi, ardhi a'udhu billahi mink, na Israeli kaambia ardhi, wa ana a'udhu billahi an arji'a ila Allahi biduni turba, hata mimi najikinga kwa Mungu nisije nikarudi kwake mikono mitupu. Wewe unajikinga kwa Mungu nisije nikakuchukua, na mimi najikinga kwa Mungu nisije nikaenda kwake mikono mitupu. Mungu amenituma alafu niende sifru liyadai, itakuwaje? Akakataa malakul maut, akachukua ardhi. Tena sio ardhi moja, alichukua kila mahali, sehemu sehemu. Hadithi ya Mtume inasema rufia ilaihi, Mwenyezi Mungu alipelekewa turba min jamii al-amakin, min shatta al-amakin, katika sehemu mbalimbali za ardhi. Ndio maana wanadamu wamekuja aina mbalimbali. Fajaa minhum al-aswad wal-ahmar was-sahl wal-hazan wal-khabith wat-tayyib. Ndio maana ya ukakuta sisi hatuko sawa, kuna weupe na weusi na wekundu, Kuna waovu na wema, na kuna wengine tabia mbalimbali, mmoja mpole, mmoja mkali, mmoja sahali, mmoja laini. Hii ni according to zile pati za ardhi zilivyochukuliwa na malakul maut. Hapa kachukua hii, hapa kachukua hii, hapa. Sasa waliochukuliwa pale wamekuwa wakali, waliochukuliwa kule wamekuwa wapole, waliochukua kule ni wekundu, waliochukua kule ni weusi. Hizi tabaka zote akapelekewa Jalla Jalalu, kauchukua mchanga, ni mchanga ule, mchanga ukatiwa maji. Sasa mchanga ukitiwa maji unakuwa tini, ndo fabulla turab fasara tinan. Mchanga wa kawaida unakuwa vumbi, lakini ukitiwa maji unaanza kuitwa kitu kinaitwa tin. Ndio maana ukisoma Qur'ani kila aya utakuta inamsifu mwanadamu alivyoumbwa. Huku utasikia kaumbwa na udongo, kule utasikia mchanga, hapa utasikia hamain masnun, kule utasikia min salsalin, kila aina, na ndo marahil za mchanga ule. Kwa hiyo mchanga ukitiwa maji unakuwa tin, ukishaanza kufinyangwa unaanza kunata, ile na kunatanata na kukamatana kamatana ndio inaitwa tini lazim. Halafu ndo inakuja ikikauka ule mchanga kama wa kutengezea vyungu, kikauka ndo inaitwa hamain masnun, kwa sababu ukigonga hivi inatoa sauti. Sasa na Adam hivyo hivyo marahil, alifika mahali ni timthal, kigongwa hivi inatoa sauti, ndio inaitwa hamain masnun. Masnun yani musawwar, kwa sababu Mungu alipoletewa mchanga alimuumba Adam kwa mikono yake miwili. Allah subhanahu wa ta'ala hatumithilishi na mwanadamu. Taban tukisema Mwenyezi Mungu ni vile mwenyewe alivyo. Usema Mungu ana mikono, Mungu ana nini, yaliqu bijalalihi, anajua mwenyewe mikono iko vipi, anajua mwenyewe, sisi hatujui na hatujamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye anatuhadithia, ndio katika Qur'an, bima khalaqtu biyadai, kwa nini umekataa kusujudia nilichokiumba kwa mikono yangu miwili? Kwa hiyo ule mchanga ulivyoletwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya timthal, akafanya shakli, baada ya kutiwa maji ukawa tin, ukafinyangwa, akatengeza sura ya mwanadamu. Ni sanamu tu likawekwa huko muda ambao anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tena muda mrefu umepita, lile sanamu ambaye ni Nabii Adam liko pale, alitaharaka, haliguswi na mtu. Ndio hii sifa imetajwa katika suratu Dahr, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kila mmoja anakwenda na shughuli zake, wala hashughuliki ni kitu gani. Ndio hal ata, je, hazikumpitia mwanadamu miaka, zama, wakati mrefu, hakuwa ni kitu chenye kutajika, hakuwa ni kitu chenye kutambulika. Kila mmoja katika wale malaika wanapita, hii ndo nini? Ni kitu gani hiki Mungu anataka kutengeza? Imelekwa pale, halina roho sanamu lile, halina kitu chochote kingine, ni timthali. Baadaye udongo ukishakuwa muda mrefu unapiga weusi, ukisha kauka unaona unatoa rangi nyeusi na kutoa sauti. Sasa akina Ibilisi walikuwa tayari. Ibilisi historia yake yeye ni katika majini, sio katika malaika. Na baada ya hawa majini kufukuzwa katika ardhi, huyu alikuwa mdogo na yeye alikuwa mcha Mungu mwema, akachukuliwa na malaika, yeye akalelewa mbinguni pamoja na malaika. Kwa hiyo wao walikuwa katika kuzunguka zunguka kwao, wakiona ile timthali, wakipiga piga mateke inatoa sauti, wanaanza kuulizana ni kitu gani hichi? Malaika wanasema liyakhluqa Allahu ma yasha, Mungu aumbe atakacho kuumba, lakini lan yakhluqa makhluqan a'lam wa akrama minna, hatoumba Mwenyezi Mungu kiumbe mjuzi na mwenye kuelewa mambo na mbora kuliko sisi malaika. Katika Suratul Baqara kumetokea hiwarun hadi as-samawi. Ni nzuri sana unaposikia Mungu anazungumza na malaika wake.
Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliwaambia mimi nataka kumpeleka katika ile dunia khalifa. Khalifa manake mtawala, lakini atakayekuja baada. Kama unaposoma historia ya Bwana Mtume ambayo tutaisoma insha Allah baada ya Qasasul Anbiya, lengo letu tunataka tusome mpaka Daulatul Amawiya, Daulatul Abbasiya, tufike Daulatul Uthmaniya. Na Daulatul Uthmaniya haiko mbali, ilianguka mwaka 1924, Ottoman Empire wanaita. Mwaka 1924, 2023 itakuwa miaka 100 watacelebrate Waturuki kuanzia kudondoka dola ya Kiislamu ya mwisho ambayo iliangushwa na mtu mmoja akiitwa Mustafa Kamal Ataturk. Hii ni muhimu sana kuifahamu katika dini kwa sababu tunajua tumetoka wapi. Inshallah tumuombe Mungu tupate uzima tufikie huko kote. Sayyiduna Adam kuumbwa kwake, kwanza Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, nataka kumpeleka kiumbe mtawala, kiongozi katika ile dunia. Malaika walimuuliza, ya Rab, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kumpeleka katika dunia hiyo kiumbe ambaye atamwaga damu, kiumbe ambaye atafanya ufisadi? Walijuaje kama sisi tutafanya ufisadi? Na tujiulize, huo ufisadi kweli tunafanya? Naam, ufisadi mkubwa tunafanya katika hii dunia. Damu kweli zinamwagwa? Wallahi, tahaddath anha wala haraj. Kuhusu damu zungumza utakavyozungumza, damu zinamwagwa usiku na mchana bighairi haq. Sasa malaika walijuaje? Experience yao walipata kutokana na hali ya majini wale wa mwanzo waliowekwa katika hii ardhi, wakaanzisha fujo na vurugu. Sasa malaika wanajiuliza, ya Rabbi, umemuumba jini umempeleka katika ardhi, akafanya ibada, akakuasi, akafanya vurugu, na mwisho ikawa damu zimemwagika na kitu. Sasa unampeleka huyu mwanadamu ambaye yeye inaonyesha ni kiumbe dhaifu. Walikuwa wanajua udhaifu wetu mapema. Kwa sababu gani? Katika ile zunguka zunguka yao waliona katika tumbo lake kuna nafasi, kuna jauf. Jauf manake ukitizama ndani unaona katika mdomo mpaka kupitia katika sehemu ya haja. Roho ndo hamna, lakini nafasi hii ipo. Yani Mungu alimtengeza ati huyu binadamu akawa kama vile sanamu tunavyoona, na ikawa kuna jauf. Sasa hii jauf iliwapelekea wao kupata kujua kwamba hadha khalqun lan yatamalak, huyu kiumbe hatokuwa na nguvu, yani atakuwa dhaifu. Na ndio maana Ibilisi alikuwa akitumbukia katika mdomo, akiingia ndani, kisha akitoka na huko nyuma, kisha akicheza ndani ya ule mwili wa mwanadamu. Kisha wenzake malaika walikumwambia, msije mkastaajabu kiumbe hiki kikawa bora kuliko sisi. Ibilisi aliwahi kusema akasema, wallahi la in sullittu alayhi la uhlikanna, mimi nikifanywa bora kuliko huyu, huyu nitamnyanyasa, nitamwangamiza. Wala in sullita alayya la asiyanna, na kama yeye ndo atafanywa bora kuliko mimi nitamuasi, nitakataa. Haiwezekani huyo kiumbe kuwa bora kuliko mimi. Kwa hiyo uadui wetu sisi na Ibilisi ni uadui kuanza hata roho haijatiwa. Alikuwa fikra hizo anazo katika moyo wake, anasema nikiwa mimi bora ninammaliza huyu, na akiwa yeye bora nitamuasi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, baada ya kuambia nataka kumleta kiumbe ambaye atakuwa ni mtawala, anaiendesha hii, ni mudirul ardh, kila kitu lazima kiwe kinaendeshwa, anasimamia mambo ya haki, anasimamia uadilifu, anasimamia na mambo yaende kwa nidhamu katika hii dunia. Adam, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unapeleka katika ardhi atakayefanya ufisadi na umwagaji wa damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwani nini ya Rab? Kama ni kuabudiwa ndiko unakotaka, sisi tunakuabudu usiku na mchana, tunakutakasa, Sasa huyu kiumbe unataka kumpeleka kule kwa ajili ya nini? Kama ni ibada, sisi tunaifanya ibada. Allah aliwaambiaje? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ninachokijua mimi nyinyi hamukijui. Ndiyo kisa cha kutumwa malaika achukue qita'atun min al-ard, na kweli Mwenyezi Mungu akapelekewa malakul mauti. Aliposimama mbele ya Allah na mchanga wake mkononi, akamuuliza madha qalat laka al-ard, ardhi imekwambia nini ulipokwenda? Wa huwa a'lam. Na Mwenyezi Mungu anauliza wakati anajua. Malakul mauti akasema istaadhat, ardhi ilikataa ikajikinga, na mimi nikamwambia na mimi pia astaidhu billah, na mimi pia najikinga kurudi kwako. Kwa nini? Nasema limadha lam tarhama, mbona hukuisikitikia kama wenzako walivyosikitika? Nasema liannani alimtu anna tanfidha amrika awjab min qawliha, mimi nilitambua kwamba kutekeleza amri yako ya Rabb ni wajibu zaidi kuliko kuisikiliza kauli yake ardhi. Kwa hiyo haikunitisha mimi hata kusema a'udhu billahi mink. Allah akasema basi wewe ndo umefit kwenda kutoa roho za wanadamu. Huyo atatutembelea sote siku moja. Msisahau kwamba huyo ndo amepewa jukumu hilo la kutoa roho zetu. Sijui ni kesho, sijui ni kesho kutwa, lakini atakuja siku moja, atagonga mlango, ataingia, utamuona. Ya Rab, tujalie akhiri ya umri wetu tumuone malakul maut katika sura nzuri. Maana ukimwona katika sura nzuri ni bishara kwamba wewe unaondoka vizuri. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mungu anasema utakapoambiwa maneno hayo, wewe minal faizin. Ewe roho nzuri, toka kwa sahali, na Mungu ameradhi, amekuwa radhi nawe. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa malakun muwakkalun biqabdi arwahi alibad, malaika ambaye umewakilishwa kuzitoa zile roho za waja. Maana Mwenyezi Mungu ana ile system kwamba rajulun munasab fi lmakani almunasib au rajulun munasib fi lmakani almunasab, mtu afaaye katika zoezi lifaalo. Hii ni utaratibu ambao kila mahali lazima uwepo, sio kila mtu tu anapewa kazi. Mbona hakumwambia Jibril, wewe ndio utatoa roho za watu wote, wakati Jibril ndo malaika mwenye nguvu? Bwana Mtume alipomhadithia sahaba kuhadithia umbo la Jibril, anasema Jibril ana 600 janah, ana mbawa 600. Mbawa 600, anasema ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ard, kutoka ubawa mpaka ubawa mwingine ni kama kutoka mbingu mpaka mbingu nyingine, kutoka samain ila samain ukhra. Kwa nini yeye sichukue roho hizo? Na vile vile wewe ukitaka mambo yako yaende, kila mmoja mpime anaweza kufanya jukumu gani, mpime anaweza. Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alipowakusanya masahaba akawauliza, tufanye nini ili tuitane katika swala kabla ya adhan? Mmoja akasema tugonge kengele, wengine akasema la, ni kujifananisha na Manasara, wengine akasema tuwashe moto, akasema la, ni sawa sawa na kujifananisha na Majusi. Tufanyeje? Watu wakaondoka pale, hawakupata suluhisho. Usiku mmoja aliota ndoto. Ile ndoto alimuona mtu anauza kengele, akamwambia niuzie mimi. Akamuuliza unaitaka ya nini? Ndani ya usingizi. Akamwambia tunaitaka tugonge kwa ajili ya kuitana katika sala. Akamwambia nitakufundisha maneno mazuri kuliko kengele. Maneno gani? Akamwambia sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho wa adhan. Akazindukana alfajiri, akaenda kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, nimeota usingizini yupo mtu anauza kengele, nilipomwambia niuzie akaniuliza kwa nini, nikamwambia kwa ajili ya kuitana katika sala, akanifundisha maneno haya.
Mtume akasema innaha la ru'ya haq, hiyo ndoto ulioiota ni ndoto ya kweli. Sasa ilikuwa mafurudhi amwambie yule mtu, wewe ndio utakuwa mwadhini, maneno hayo, lakini alimwambia qum allimha Bilalan innahu anda minka saut, kamfundishe yule pale Bilal. Maneno hayo hakuambiwa yeye aliyoyaota, kapewa mtu mwingine Bilal ibn Rabah, na mpaka leo amepata sharaf baina ya watu walikuwa wamemzunguka Mtume. Utakuta watu mbalimbali, Makuraishi walikuwepo, Mafursi walikuwepo, watu kutoka Asia walikuwepo, na watu kutoka Afrika walikuwepo. Mungu alimchagulia Bwana Mtume watu wa kumzunguka, na sisi kutoka Afrika ilikuwa ni watu ambao tulichaguliwa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah katika manabir. Allahu akbar, Allahu akbar, muadhinu Rasulillahi sallallahu. Hatuwezi kwenda kusali kabla hajapeperusha bendera hiyo Sayyiduna Bilal. Sharaf kubwa mno, kubwa. Kuna watu wengine wanasema mbona hakuna mtume hata mmoja Mwafrika? Mi watu wengi wanauliza swali, na maana yeye anataka wawepo mitume wa Afrika, lakini ukisikia mitume walikuwa wengi mabani Israili, wengine walikuwa Waarabu, lakini usikii mtume Mwafrika mmoja anauliza. Na ili swali ni sualun qadim, kwamba anataka kusema labda Mungu amewasahau hao Afrika. Mungu atapata faida gani kuwasahau watu fulani? Na kwa nini unasema umesahauliwa? Na kwa nini wewe utatala katika society uone kwamba hili jambo hili naona kama kuna matatizo fulani? Kwa nini nakuja fikra kama hizo? Subhanallah, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha katika mtiririko wa mafunzo. Qur'an inasema wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Muislamu asiwe na tabia ya kutaka kitu ambacho Mungu amempa mwenzake. Hizi sio katika tabia za Kiislamu kwamba kwa nini mimi sikupata kitu fulani, kwa nini mimi sijapata kitu fulani. Usiwe na tabia ya kutamani kile alichopewa mwenzako. Hii ni tabia moja katika tabia mbaya, kwa sababu hupelekea mpaka mtu akadharau kile alichopewa yeye na Mwenyezi Mungu, kwamba kama Mungu ananipenda kweli mie angenipa baskeli kama aliyopewa yule, au akanipa shamba kama la yule bwana, au akanipa gari kama lake yule, au angalau nikawa na nyumba kama yake. Ndio angalau tungekuwa tunaona Mungu amefanya uadilifu. Hii tunatupeleka mahali pabaya. Na wewe unajua kipi alichokupa Mwenyezi Mungu, umehesabu yote neema alizokupa Allah mpaka ukafika mahali ukaona kwamba kuna baadhi ya vitu umenyimwa. Halafu Mtume alitufundisha kwamba kupewa vile vile sio dalili ya kupendwa, wala kunyimwa sio dalili ya kuchukiwa. Alafu pia katika mazingira mengine ndo wanachuoni wa hekima sema a'taka faharamak, haramaka fa'ataka. Unaweza kuona mtu amepewa kumbe ndo amenyimwa, na unaweza kuona mtu amenyimwa kumbe ndo amepewa. Hii ni falsafa. Vipi maneno haya uchambuzi wake unataka darsa kamili. Kwa sababu gani? Unawezekana mtu ukaonekana wewe umepewa aina mambo mbalimbali mpaka watu wote wanakuhusudu, kama alivyopewa Qarun. Qarun si amepewa? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Alimpewa nini? Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Tulimpa mpaka zile funguo zake zinabebwa na watu zinalemea kama vile wamebeba magunia wanaobeba funguo za Qarun. Kumbe ni funguo tu. Kama funguo zinalemea kwa watu 40, je, mali zake zitakuwaje? Kwa hiyo huyu kapewa, lakini kumbe ndo alonyimwa. Alinyimwa Qarun kivipi? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulimdidimiza tukamwangamiza mpaka ikawa Nywele yake ya utosini haionekani, chini chini chini, kila siku anadidimia, kwa sababu Mungu alimpa, lakini kumbe amemnyima. Na kuna watu wengine wanaonekana wao wamenyimwa, kumbe ndo wamepewa. Kwa hiyo hesabu kwa Mungu hazipo hivyo. Hesabu kwa Mungu hazipo kwamba mbona sisi hakutupa kitu fulani, kwa hiyo sisi tumenyimwa au tumenyanyaswa au tumekuwa tumeonekana ni useless people. Hakuna. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, sivyo hivyo. Mtu akipewa aseme napendwa au akinyimwa aseme nachukiwa, sivyo hivyo. Hesabu ziko vingine kabisa. Basi ndugu zangu, Sayyiduna Bilal akaambiwa wewe ndio utakayekuwa muadhini, kama alivyoambiwa Jibril, wewe kaa pembeni, huyu ndiye atakayekuwa mtoa roho, kwa sababu huyu ndo anafiti katika zoezi hilo la kutoa roho. Na anapokuja Mfalme Shah wa Iran alivyokwenda Misri, amekusanyiwa matabibu mpaka wale wanachuoni wakasema maneno siku ya kufa Shah, maneno wanasema arsala Allahu malakan liqabdi ruhi lmaliki famani lmaliku, arsala malikun malakan liqabdi ruhi lmaliki famani lmaliku. Walisema maneno mazito ya falsafa. Shah yuko katika hospitali ilikuwa na madaktari bingwa, watu wamemzunguka, huyu anampima presha, huyu anaangalia damu yake, huyu anaangalia sukari, huyu na kile mmoja anaangalia vipimo vyake pale, kumzuia angalau asife, asiondoke katika dunia. Lakini wanasema arsala almaliku malakan liqabdi ruhi almaliki famani almaliku, mfalme alimtuma malaika kwenda kuichukua roho ya mfalme. Sasa mfalme wa kweli ni nani? Wanauliza. Mfalme amemtuma malaika kuchukua roho ya mfalme. Ni nani mfalme? Mfalme wa kwanza ni Allah ambaye ndio mfalme wa kweli, amemtuma malaika. Arsala almaliku malakan, arsala Allahu malakan, ndio maliku ni Mwenyezi Mungu aliyemtuma malaika liqabdi ruhi almalik, kuichukua roho ya mfalme Shah. Famani almaliku, sasa mfalme wa kweli ni nani? Ni yule ambaye hafi. Hawa wengine wana ufalme lakini kidogo tunahesabu wameondoka. Watizame sasa hivi watawala walikuwa wafalme, kingdom yao imeshavurugika. Mtawala mkubwa ambaye historia yake imepita na katika hizi hadithi tutakuja kumsoma, anaitwa Harun Rashid. Tukifika katika Daulatul Abbasiya tutaona Daulatul Abbasiya ilivyokuwa. Wenyewe Bani Abbas walikuwa na maneno wanasema, nahnu Bani Abbas najlisu ala alkaras, sisi Bani Abbas kazi yetu kukalia viti, maanake kazi yetu kuongoza. Sasa katika Daulatul Abbasiya alikuwa mtawala mmoja akiitwa Harun Rashid. Ana historia kubwa, pamoja yeye na mkewe Sayyida Zubaida. Zubaida ni bibi ambaye alifanya mengi vile vile katika khairat pale Maka. Ukifika mpaka leo zipo baadhi ya athar za Bibi Zubaida kuwahurumia mahujaji, kuchimba misingi ya mifereji kwa ajili ya maji na vitu kama hivi. Kwa utajiri waliokuwa nao, mumewe ambaye ni Harun Rashid alimtuma Bibi Zubaida muhasib, accountant wao, kwa ajili ya kuweka hesabu vipi itoke channel zile za maji mpaka Arafa na Mina wanapolala mahujaji. Akapewa hesabu, akaambiwa hii itagharimu kiasi kadhaa, mamilioni kama wakati wa leo, pesa nyingi sana. Akimwambia hii haiwezekani, hesabu hizi ambazo tunakupa ni ghali sana. Muhasibu anamwambia Bibi Zubaida. Bibi Zubaida akachukua yale mabuku akayatupa katika mto wa Furat, akamwambia da'i lhisab liyaumi lhisab, ziache hisab siku ya hisab. Hapa tunawafanyia tu mahujaji. Walikuwa wanajeuri ya mali au mturi fi ayi makan, lakini pia ukipenda nenda kanyeshe mahala popote utakapopenda.
Fa ainama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki, popote na kuahidi unapokwenda kunyesha, kama hutaki kunyesha hapa, huko unakokwenda pia ufalme wangu upo, na mapato yatakayotoka kutokana na maji haya ya mvua yatakuja katika mkono wangu. Nani alikuwa anasema maneno hayo? Harun Rashid. Anaambia wingu, ukipenda nyesha hapa mvua yako, au kanyeshe China, kwa sababu ufalme wake unaanzia China mpaka kuja north ya Afrika, Shamali Afrika. Shamali Afrika tukizungumzia Morocco na Tunis, kuja mpaka cross mpaka Senegal, na kiingia ingia mpaka Afrika. Na hapa Senegal kulikuwa kuna nini ya magharibi huku chini kuna dola muhimu sana inaitwa Daulatul Murabitin, ambayo tutakuja kuisoma, waliokwenda wakapigana vita kule Spain, kina Yusuf ibn Tashfin. Hawa walikuwa ni watu murabitin, wako katika zawia zao, watu wa dhikri, watu wa tasawuf, lakini walikuwa watu wakubwa sana na historia zao kuzisoma ni muhimu sana. Walifika mpaka Afrika ambayo leo tumesahaulika. Lakini nilipokuwa siku moja Uturuki, niliwahi kumwona mwanachuoni mkubwa ambaye nikimuona tu kwenye television, nikamuuliza, mnaona vipi Afrika? Yeye ndo mkurugenzi wa ile mambo ya research za Kiislamu katika ilmu al-ajinna, anaitwa Sheikh Abdul Aziz, anatokezea sana katika channel ya Iqra. Nikamuuliza, mnaonaje mtizamo wenu kama ulama wakubwa kuhusu Afrika? Basi alisema Afrika ni sleeping giant, yani ni imlaqun naim, ni kitu ambacho sasa hivi kimelala kama ndovu aliyelala ambaye anasubiri kupigwa pigwa kidogo aamshwe, alafu mbio zake atakazotoka ni nyingi sana na hatari yake itakuwa kubwa. Wanasema tuna mategemeo makubwa sana kuhusu Afrika, sahawa, mwamko, dini. Na kweli ukija ukipeleleza sana, ukienda nchi za wenzetu, dini yote iko Afrika. Hiyo dini inayoitwa ya Wakristo, dini ya Waislamu, utapata ajabu, utaona huko Afrika watu wanaishughulikia dini vizuri sana. Ndio maana dini nyinginezo zimekuwa kama business, lakini huku tunashughulika na ibada. Wewe utaenda nchi za Kiarabu mathalan, baadhi, sio zote, utakuta akhlaq za watu waliokuwepo pale ni kitu cha ajabu. Wakati Mtume alikuwa anaishi hapa, ile namna ya kuongea na watu tu inakuwa balaa. Watu hawajui kuongea, subhanallah, hawajui kuwa na tabia zile alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafikiria hao watu kweli wangelikuwa katika nchi ambazo tunatoka sisi, Uislamu wenyewe ni kuusoma tu katika vitabu, wakati hawa wanasomea kwamba kama hapa Taif Mtume ndo alipita hapa Taif, akapita hapa, akapita, lakini akhlaq zao zinakuwa hivi. Au unasikia mambo makubwa makubwa ya mabalaa makubwa, unajiuliza mara mbili mbili. Hapa kuna khairi kubwa ndugu zangu. Na sasa hivi unakwenda katika nchi za Afrika zote. Mi katika kutembea yangu ndogo hapa nchi jirani tu nimeona ikbal kubwa ya dini kwa shababu vijana. Ukiona ameweka masikioni kwake sasa anasikiliza mambo ya dini na Qur'an, anasikiliza fatawa, hamu yake kubwa kutaka kujua dini nasema nini. Tena mambo ya starehe ya vilabu vya pombe na nini, watu wamechoka, havina maana, kuna faida. Misikitini vijana wanajaa sasa hivi, watu wanafanya mwamko mkubwa katika mambo ya dini, na hilo ndilo lobaki. Na mimi nakuhakikishieni ndugu zangu kwamba hawa vijana wanaokwenda kulewa wakalala huko huko, kuna siku watachoka, watarudi katika misikiti. Wanawake wanaokwenda uchi, mapaja wazi, makwapa wazi, iko siku watachoka, watavaa hijab. Hizi starehe wanazoziona wanazipapia zitawachokesha, siku moja watarudi mahala pao palipokuwa pasahihi. Lakini inatakiwa ifanywe kazi ya da'wa ya ukumbusho, na kazi ya da'wa kubwa ni kukumbusha sisi tulitoka wapi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun Ule udongo alipoufinyanga Allah akaumba timthali ya Nabii Adam, ikabadilika rangi mpaka ikawa nyeusi. Kuwa nyeusi kwake ikawa inatoa sauti. Ilibakia kitu kimoja tu, Adam aanze kutembea, kutiwa roho. Na haya ni masala ambayo insha Allah kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutayazungumza. Tumezungumza kwamba historia ya darsa zetu hii imeanza zamani, sasa hivi tumeirudia tena upya na tutaimaliza. Tutasoma tafsiri ya Qur'an, na nadhani ima tuanze mwanzo au tuendelee pale ambapo tulifikia, tutashauriana tuone tufanye nini. Na kitu cha pili tutasoma zakatun nafs, lakini ni muhimu sana kwa wale ambao tutakuwa tunasoma tafsiri ya Qur'an tuwe tumechukua masahif zipo hapa, nafikiri mwenyekiti atazigawa siku ya darsa tutakapoanza tafsiri ya Qur'an, na tutashauriana tuanze Suratul Baqara au tuanzie juzu amma kama ambavyo tulianza miaka iliyotangulia. Inshallah, kwa muda mchache, kama kuna maswali mawili matatu, tafadhalu mashkurin. Kuna swali lolote? Mwenyekiti, una swali?
Mimi swala langu katika kusema hawa majini hawa
Naam.
watu wa kwanza kuumbwa majini na wale ambao katika jamii ya binadamu.
Majini tulizungumza kwamba wameumbwa kutokamana na moto katika aya tulizoashiria. Allah katika hii Suratul Hijr anasema walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hamain masnun, hakika tumeumba mwanadamu kutokamana na udongo unaonata unaoshikana shikana kama ule wa kufinyanga vyungu, kisha ulokuwa mweusi hama, hama maanake aswad, kisha masnun, masnun maanake uliokuwa na sura. Mbele ya aya inasema waljan khalaqnahum min qabl, na majini tumewaumba kabla ya kuwaumba wanadamu. Ina maana majini wameumbwa mbele yetu sisi, yani sisi tumekuja baadaye. Kwa kusema kweli, kwa kusema wazi, kutokana na hadithi za Mtume, mwanadamu Adam ndo kiumbe wa mwisho kuumbwa baada ya viumbe vyote, ardhi, majabali, milima, ni Adam mwisho siku ya Ijumaa baada ya sala ya alasiri. Kwa hiyo majini wameumbwa kutokamana na moto, na sisi tumeumbwa kutokamana na mchanga, na malaika wameumbwa kutokana na nur. Kila mmoja material yake tofauti. Alafu kuna swali watu wengi wanauliza, sasa jini kama ameumbwa na moto, alafu tunaambiwa majini pia watahukumiwa, watakwenda motoni, sasa vipi moto uchome moto? Kuna mtu anauliza. Na sisi fikiria tumeumbwa na mchanga, lakini je, nikiuchukua ule udongo ambao nimeumbwa nao mimi niliokufinyanga ule, nikakupiga wewe nao, utaumia au huumii? Chukua chungu ambacho ni udongo kilicho, alafu mpige nacho mtu, ataumia na anaweza kufa hasa. Kwa hiyo hiyo sio sababu kwamba ameumbwa na moto kwa hiyo hatoadhibika na moto. Moto unaadhibiwa na moto pia, kama vile mchanga unaadhibiwa na mchanga. Hivi vitu vyote hivi ni mchanga, lakini vikitudondokea hapa tunakufa. Basi hili ni jambo rahisi sana katika kulijibu kwake. Lipo swali lingine? Naam, Sheikh.
Shehe, ulituambia kabla ya kuumbwa sisi binadamu iliumbwa ule udongo ukatengenezwa kama sanamu. Je, hili sanamu lina uhusiano wowote na hao wanaoabudu masanamu?
Sanamu halina uhusiano wowote na wanaoabudu masanamu. Sisi tumetumwa tumwabudu Allah, na Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hawa wanaoabudu masanamu wamepotea njia, wanataka kuelekezwa, kwa sababu Qur'ani inasema sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi muumba. Na wenye kuabudu masanamu huwa wanaulizwa, hal yasmaunakum, wanakusikieni hawa mnapozungumza nao? Hawezi kuwasikia, hawakusikieni, hawasikii. Kwa hiyo haina uhusiano wote. Yule haikuwa sanamu, ilikuwa ni shakli ya Nabii Adam ambaye alikuja. Unajua shakli yake hiyo, Nabii Adam alivyotengezwa hivyo, Unajua urefu wake alikuwa kiasi gani? Alikuwa dhiraa 60. Dhiraa 60, unajua kwa mita ni ngapi? Ni mita 60. Mita 60 kwa hesabu. Nani carpenter hapa? Nani carpenter anaweza kutuambia mita 60 inafika wapi? Mwenyekiti, unajua mita 60 zimebaki mita 40 tu ya 100 mita zile wanazokimbia wakimbiaji. Ndo urefu wa nani? Nabii Adam. Huo urefu wake. Sasa upana wake alikuwaje? Upana wake mita 7. Upana wa Nabii Adam alikuwa mita 7. Kama ni kifua mita 7. Urefu mita 60. Kwa hiyo 60 by 7 mita. Hii yote ni umbo lake yeye, na hili ndilo umbo ambalo watu watakuwa peponi nalo. Na Mtume anasema katika hadithi, falam yazali nnasu yankusuna ba'da dhalika jilun ba'da jil, baada ya hapo watu wakawa wanapungua kidogo kidogo. Kutokea hayo ndio ilikuwa maumbile yenyewe ya Nabii Adam. Kuanzia hapo ikawa watu wanapungua pungua mpaka tumekuja sisi mita 1 hatufiki wengine, lakini ilianzia mita 60, pungua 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 pungua. Sasa hivi unaweza kuona wawili watatu, utaona warefu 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 namna hiyo. Kwa hiyo alipokuwa kabla ya kutiwa roho ilikuwa shakli ile. Kwa hiyo wale wanaoabudia masanamu sijui wametoa wapi. Na ilikuwa hapa kuna mkono nadhani na tasal kabisa. Na khalas, kama hakuna. Naam.
Kwamba sio kwamba Kiswahili kwamba zamani sasa kwa mchana unakuta kwamba binadamu ni kiumbe wa mwisho kuumbwa baada ya jini na malaika. Sasa je, hawa malaika na majini walikuwa wapi? Au dhama hii ya mauti nani majini walikuonekana kufa baada ya Nabii Adam kuumbwa?
Tayib, anasema majini kufa kwao vipi hao? Majini pia wanakufa kwa sababu Qur'an inasema kullu nafsin dha'iqatul wal jinnu nafsun minan nufus, kila nafsi itaonja mauti. Na katika aya nyingine kullu man alaiha fan, na wao pia wako juu ya ardhi. Katika aya nyingine kullu shay'in halikun illa wajha. Kwa hiyo fatwa nzuri ni kwamba kila kiumbe kitakufa, mpaka kila aliyeumbwa na Mwenyezi atabakia Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake, kama vile alivyokuwa peke yake, hakuna kitu juu yake wala chini yake. Akaumba arshi, akaumba kalamu, akaumba na vitu vingine baadaye. Kwa atakuja kubakia pia peke yake. Atauliza limani almulku alyawm, hakuna hata wa kujibu, atajijibu peke yake. Naam.
Zamani alikuwa kabla ya binadamu kuumbwa, zamani ya mauti alikuwa kabla ya binadamu kuumbwa,
Na nani? Hata Israeli pia atakufa yeye mwenyewe.
zamani ya mauti alikuwa kabla ya binadamu kuumbwa au
Dhamana ya mauti ikapewa kabla binadamu kuumbwa.
Tayib. Baada ya hapo ndo akaambiwa wewe ndiye utakayetoa roho, kwa sababu binadamu ndo mwanzo anaumbwa hapo. Sawa? Kabla ya hapo ilikuwa bado hajapewa kazi hiyo. Shukran.
Mwalimu, nilikuwa
Swali la mwisho.
nataka kufahamu kidogo hapa Afrika tunapoambia tunaambiwa kwamba kubakia kutoka mtume aina yote. Je, huko Europe je, kuna mtume yote ambaye alikuwa katika
Inshallah tutalijibu swala hilo katika darasa nyingine zitakazokuja inshallah, ukiwa pamoja nasi tutapata. Na salama. Haya. Anasema swali la mwisho mwenyekiti, tupate kusali. Haya. Alaikum salam.
Kusema kwamba majini walikuwepo kabla ya sisi, baadaye swala enda wapi? Maana sasa hivi mbona bado wanatusumbua tena.
Sijasikia?
Manake walikuwepo kabla ya sisi, baadaye wakafukuzwa na malaika au nani wafukuza. Sasa sasa hivi bado wapo wanatusumbua.
Sawa. Anasema hawa malaika si waliwafukuza hawa majini? Mbona sasa hivi bado wapo wanatusumbua? Swali zuri Sheikh, swali zuri sana. Hii dunia kabla ya kuumbwa mwanadamu walikuwepo majini, na kuwepo kwao majini, yale ambayo walikuwa wametumwa kuyatekeleza walifanya vinginevyo, na ndio maana malaika akasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Baada ya kutoa hilo, ikatokea kama jihad baina yao na malaika, wakawatoa katika sayari hii ya ardhi na katika sehemu zile ambazo walikuwa wanaishi, wakenda wakapelekwa katika juzur, visiwa na katika fukwe za bahari. Huko baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakasirikia, ndiyo akaamua kumleta mwengine ambaye ni nani? Adam. Wale wakabakia vile vile pamoja na Iblis ambaye yeye ni malaika, ni jini ambaye alikuwa mmoja katika viumbe wacha Mungu, na katika historia wanasema wengine walikuwa wakimwita Aba Sijida, baba la sijida, kwa kutokana na zile ibada zake nyingi alizokuwa akiabudia. Baada ya kuumbwa, ambayo tutakuja kueleza hapo, Nabii Adam, ikatokea ile kusujudu na kutosujudu, ikabidi Mwenyezi Mungu aandae mazingira ya huyu Nabii Allahi Adam kushuka katika hii ardhi, na hawa viumbe waliokuwepo sasa katika majini na wanadamu watakaoenezwa kutokana na kupitia kwa Nabii Adam wafuate muongozo ambao utakuja rasmi kupitia kwa hawa mitume ambao na wao majini pia ni mukallafini. Katika aya nyingi zinaashiria hivyo. Ukisoma Suratul Rahman utaona fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban, kwa nini mnakanusha? Asingesema mnakanusha ila waliambiwa wasikanushe. Kwa hiyo na jini ni muwakkal kama mtume alivyoeleza, ni mukallaf kama mtume alivyoeleza katika Suratul Jinn, Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd. Na wao pia walihitajika kumwamini, na ndio maana mtume alikuwa akienda akiwapa dawa, akiwasomesha Qur'ani, akiwaita katika dini, akiwafundisha vile vile. Na kuna sehemu hasa alikuwa pale Makka panaonyesha mahbasul jinn. Mtume aliwahi kumchukua jini akamfunga mahali, walikuwa wanaweza kuleta matatizo pia anaweza kuwatia adabu. Kwa hiyo mtume anakuwa mtume wa wanadamu na mtume wa majini vile vile. Sasa hawa walokuwepo wenyewe wanasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, tupo wema tupo waovu. Sasa hawa wanaokuja kutusumbua sisi ni katika hao waovu ambao wanafanya kitu ambacho sio sawa, na ndio maana Mtume sala salam alikuwa akiwatoa pia katika mili ya watu ruqya. Imam Malik alikuwa akiwasomea pia kuwatoa katika mili ya watu. Na inasemekana kuna siku aliitwa Imam Malik kwamba yuko mtu amepata jini, hao wanakuja kuwasumbua watu, kwa hiyo njoo umtoe. Yeye akampa nafasi mwanafunzi wake tu, akampa kiatu, akamwambia nenda na hicho kiatu kawaambie utoke uondoke haraka wewe jini, na usipoondoka nakuja mwenyewe Malik ibn Anas, Imam Malik. Basi alipofika yule mwenye mgonjwa akamwonyesha yule mgonjwa wake kiatu, hichi kiatu cha Malik, anakwambia usipotoka atakuja mwenyewe. Basi yule jini akakimbia. Baada ya muda Imam Malik alipokufa, yule jini alirudi tena kumsumbua yule mtoto. Mzazi akaenda kwa mwanafunzi wa Imam Malik akamwambia, yule jini amerudi kumsumbua mwanangu, kwa hiyo nataka ukafanye kama mwalimu wako. Na yeye kampa kiatu chake kama mwalimu wake. Kaambia mwambie mwanafunzi wa Malik alikwambia usipotoka nakuja mwenyewe. Yule jini akajibu kaambia, mimi siku ile nilitoka kwa sababu ya Malik na sitoki kwa mtu yote mwingine. Kwa hiyo hao wanaotusumbua sisi wanatusumbua bighairi haq, na tuna haki ya kuwatoa na kufanya dawa ambazo Mungu na silaha tulizopewa na Bwana Mtume. Kwa hiyo kufukuzwa kwao haina maana ndo hawakutakiwa tena kukaa katika hii dunia. Tunaishi nao, wanasali na sisi, hata hapa tunapokaa itikadi zetu kwamba wapo, kwa sababu ni katika ghaib, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala. Sisi tunaamini mambo ya ghaib kwamba malaika hatuwaoni, tunaamini majini pia hatuwaoni, lakini tunaamini wapo na wao wanatuona. Innahum yarawnahum, nasema yarawnakum min haythu la tarawna, wao wanakuoneni kwa njia ambayo nyinyi hamuwaoni. Lakini kuna baadhi ya wakafati ambazo sisi hatupaswi kuingiliana nao, kama kuwaoa wao au wao kutuoa sisi. Kuna mtu atasikia amemuoa mwanamke wa kijini au kaolewa na jini. Katika sheria yetu haitakiwi sisi kuoa wao, kwa sababu Qur'ani inasema ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu amejalia wake zenu wanatokamana na nyie wenyewe. Kwa hiyo mke atokane na binadamu kama na jini amoe jini mwenzake na binadamu akamoe. Ni habari ambayo Ni ndefu, lakini na wao pia wanatakiwa kumwabudu Mungu, kuswali khams salawat, kufanya ibada nyinginezo. Asalamu alaykum. Inshallah darsa zetu zitaendelea kesho biidhnillah.